Sasa kulala njaa ni kitu kidogo sana, ni rahisi sana kulala, na watu wanalala njaa sana.
Kwa kipindi cha miezi 2 sasa, bei ya bidhaa muhimu imeendelea kupanda na kupelekea Wakenya kuwa na ugumu wa kujikimu kimaisha. Msemaji wa serikali Cyrus Oguna amesema bei za bidhaa zimekuwa zikipanda kwa kasi mno na kufanya iwe vigumu kwa Wakenya kujiwekea chakula mezani.
Few months, ladies and gentlemen, the cost of living has been rising steadily, making it difficult for a majority of Kenyans to put food on the table.
Akizungumza jijini Nairobi, Oguna amepongeza juhudi za serikali kupunguza gharama ya maisha, akisema ongezeko hilo limechangiwa sana na janga la COVID-19.
The situation has been caused by a variety of factors, which are mainly global. The first one, ladies and gentlemen, which are all familiar with, the COVID-19 pandemic. The pandemic affected every sector of our economy, leading to a slump in the projected growth of the economy. Agricultural activities were impacted, making it difficult for farmers to access both raw materials and markets due to the disruption in global supply chain, thereby making movement of goods and services more expensive.
Alisema bidhaa muhimu kama vile mafuta ya petroli ya kupikia, unga wa ugali na wa ngano, gesi ya kupikia na mbolea zimepanda sana. Aliongeza kuwa serikali inaweka mikakati kuhakikisha bei imeshuka hasa katika sekta ya kilimo, uvuvi, mafuta, gesi ya kupikia na usafiri.
We are very concerned as a government and we are doing everything possible to help cushion our people. What are these contributing factors? It is important for us to appreciate the factors and how they have contributed to what is obtaining in the country as of now.
Kwingineko, waziri wa kilimo Peter Munya akizungumza wakati wa maonyesho ya kilimo ya Nakuru aliwaomba Wakenya kugeukia kula vyakula vingine wakati wowote kuna uhaba wa mahindi nchini, hasa msimu wa ukame.
Tumekuwa kwa ukame. Hii shinda tuko naye ni kwa sababu ya ukame. Horn of Africa karibu yote hakuna mvua, na Kenya imekuwa haina mvua kwa misimu tatu. Tia hii show hii utakuta vyakula vingi. Ni vizuri Wakenya wasio wanakula chakula moja tu.
Caro Christopher, Undugu TV.